Kwa hiyo kijana, licha ya utumbo unaoongea lakini bado unataka ukae, si ndio? Mzee una njaa nini? Hasa mambo ya utumbo yanaingilianaje hapa? Mimi nimekwambia nataka nikae, sijui utumbo, nadhani utakuwa una njaa mzee wangu, maana sio bure. Kwa hiyo kijana unataka kumaanisha kwamba mimi nina njaa, si ndio? Yawezekana, maana haiwezekani tu wewe unaongelea sijui utumbo, utumbo mzee. Kama umemisi utumbo, si uende tu kanunue ule. Maswala kuwa naongea, unachanganya vyakula na maneno yangu, nashindwa kuelewa. Itakuwa kweli ni njaa inakusumbua. Mpita tu ukae hapo. Maana siku yenyewe tu ni mvurugo tosha. Sasa sitaki kuvurugwa na mwingine yoyote. Nishavurugwa kina hii siku mapema tu. Naomba upite hapo ukae, alafu tuendelee. Sasa mzee, mambo si haya. Unataka nisimame? Nimekuwa nguzo ya umeme sasa mzee wangu. Wakati ni interview kabisa ambao kila mmoja atakiwa awe akae, awe comfortable, mambo mengine yaendelee. Sasa unanisimamisha mzee wangu. Sasa unajua shida sio kukaa. Shida una content, una vitu kichwani vya kuongea. Sio kuwa mimi nakuuliza tu, unanijibia mambo ambayo hayaeleweki. Ndio maana naona hata umuhimu wewe kukaa si uoni kabisa. Content? Mzee, hao si mambo ya uchekeshaji. Kwa kumbe hii ni taasisi ya uchekeshaji kumbe. Kijana achana nayo hiyo. Jaribu kufocus sawa? Na basi sawa, ngoja twende na hiyo focus uliyosema, sijui focus. Haya, twende kazi. Lete uhovyo, ni kujibu uhovyo, twende kihovyo hovyo tu. Maana ndo kazi ambayo ipo hapa sasa. Hivi kijana, hivi wewe unataka kazi kweli? Maana nakuona kama umekuja kutujaribu tu hapa. Sasa mzee, hilo ni swali ambalo nitakiwa nikuulize wewe. Maana wewe ndo unanijaribu. Maana maswali ambayo unaniuliza hata sielewi na sijui hata una target nini. Sio kwamba maswali yangu hayaeleweki, wewe ndo huelewi. Maana kila ninachokuuliza majibu yako yamepinda tu. Yaani ni mpindo mpindo tu, hata sielewi. Sasa kama maswali yako yenyewe yamepinda, unategemea upate jibu la kunyoka? Lazima ipinde hivyo hivyo, ni mwendo wa mipindo tu. Ukipinda na mimi napinda, ukinyoka na mimi nanyoka. Yaani wewe kijana, hivi kwanza kwenu wewe ni wangapi kuzaliwa? Maana niangalie pale kwenye mgao wa akili. Maana nasema kila mtoto inategemea kuna kitu analithi. Haya, niambie wangapi kwenu kuzaliwa? Mzee, mimi ni wa kwanza na ni wa mwisho. Sasa sijui hapo lengo lako ni nini? Sasa mbona hauna akili? Wewe umelisi nini kutoka kwa baba yako? Sasa mzee, si unaona unavyojichanganyaga mwenyewe? Unadiriki kuniambia kwamba mimi sina akili. Alafu mimi nikikukungunta bomu hapo, unaanza kusema sina adabu, sijui sijafunzwa, sijui sitaki kazi nataka. Mzee, hemu acha kunichokonoa basi. Kijana, jibu swali, wewe umelisi nini kutoka kwa mzazi wako? Maana inabidi nianzie hapo, inaweza kaa kosa sio lako. Haya, nimelisi nyumba sasa. Hayo mambo ya akili utajua mwenyewe. Kwa kumbe ulicholisi wewe ni nyumba, sio akili. Asalale. Sasa ni bora mimi nimelisi kitu kinachoonekana. Wewe umelisi kipara tu hicho. Bila shaka kipara na huo mmomonyoko wa nywele. Kijana, hiki kipara ni akili, hakijaja bure. Si unanielewa? Ilitakiwa ulisi akili na sio hivyo vitu ambavyo wewe unavyolibilisi. Si unanielewa kijana? Nimekuelewa mzee. Mzee mwenye barabara yake kichwani. Sasa sijui barabara utaitia lami au mola. Naona kijana interview imekushinda sasa. Unaamua kwenda kuangukia kwenye mambo ya hovyo. Sasa barabara sijui mola na kipara kinahusiana nini na mimi? Na wewe ulivyokuwa unasema sijui sijalisi akili, nimelisi vitu vya hovyo. Ulikuwa unategemea nini sasa? Yaani sijawahi kuona. Yaani wewe unaleta kiburi kwenye interview tu. Yaani nikikupa kazi, si utakuja unishenyente hata makofi hapa. Tena hapo kwenye makofi nikazie. Siku ya mshahara sitaki mbambamba. Siku ya mshahara, mshahara utoke. La sivyo nashenyenta makofi kuanzia mlinzi, sijui mdeki vyoo, sijui nini, yani mfagiaji wote.
Na bosi alisema leo kavurugwa sana, sio malumbano, sijui kishawaka huko. Na hivi leo kaacha koti lake lile la suti. Sijui kinaendelea nini huko ndani. Ila hapana, siwezi kupitwa kwa kweli. Ni lazima tu niende nikaangalie kunaendelea nini. Siwezi kupitwa kwa kweli. Sasa hapa ngoja niende Nikajisemeleshe semeleshe nijue kinaendelea nini. Haiwezekani mimi nipitwe wakati mimi ndo nimeunganisha mlolongo mzima hapa.
Kijana kusema kwamba huyu naye vipi? Mbona simuelewi? Na we naye vipi? Mbona unatukurupukia tu unaingia humo ghafla? Kuna nini?
Hapana bosi, nilikuwa nimekuja kujua kama kuna usalama.
Eti usalama ni usalama. Haya, ukishaujua kama kuna usalama.
Hamna tu, maana leo bosi umenishangaza, haukuja na koti lako lile la suti. Kwa hiyo nilijua kabisa leo umeshavurugwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kujua kama kuna usalama, hasa wewe, maana najua una pressure.
Nilijua tu. Yaani we umbea tu na kilikuwa kinakukereketa. Haya, hiyo pressure amenipa baba yako au?
Hapana bosi, maana leo hujavaa koti lako la suti na sio kawaida yako. Na mimi ninajua kabisa na humu ndani tunajua kwamba wewe una pressure. Kwa muda mwingine unavaaga koti la suti kwa ajili ya afya yako mgogoro.
Mwamvua, kwa mimi na afya mgogoro, si ndio?
Hivi ni mimi ndo nimesema au ni wewe bosi?
Yaani mpaka kichwa kinachoka. Yaani nisipovurugwa na huyu, navurugwa na huyu, navurugwa na huyu, navurugwa na huyu. Kila kitu mvurugo tu hapa. Hivi hauna kazi ya kufanya?
Zipo bosi.
Na haya, hemfyatuka hapa haraka, nenda kafanya kazi zako kabla sijakuchomoa ulimi nikaunyoosha. Wewe unaongea vizuri. Na haya wewe kivuruge, hebu nikumbushe nilishia wapi vile? Na kivuruge au sio? Haya, ulishia pale ulipoanzia. Sasa si ujibu swali, nilipoishia wapi? Hii, we mzee vipi? Kumbukumbu zako zinanyonyoka na hizo nywele za kwenye kipara eti? Maana hata sikuelewi sasa. Kijana unasemaje?